DK 14 ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wote mnaonisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya redio na kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa ili tuwe pamoja kwenye kujifunza maneno ya Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea nitaomba kwa ajili ya kipindi hichi ili Mungu awe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako. Angalia wakati huu tupo mahali hapa, Yesu Mfalme, kusikia kutoka kwako jemedari. Ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu ukajifunue kama mwalimu kwetu. Ukafundishe baba huyo, ukafundishe mama huyo, ukafundishe kijana huyo na binti huyo, Mfalme wa amani. Roho Mtakatifu ukaseme sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo ukatawale kinywa changu na fahamu zangu zikaseme sawasawa na vile unavyohitaji niseme, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuna kichwa cha somo kinasema nguvu ya kurudisha vitu ulivyonyang'anywa na shetani. Nguvu ya kurudisha vitu ulivyonyang'anywa na shetani, au nguvu ya kurudisha haki uliyonyang'anywa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kurudisha vitu ulivyonyang'anywa na shetani. Kitu cha msingi kwenye somo letu, ili upate haki ambayo shetani aliishikilia kwa muda mrefu, ili uipate haki ambayo shetani aliishikilia kwa muda mrefu, lazima nguvu itendayo kazi ndani yako itumike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nguvu itendayo kazi ndani yako itumike. Unapohitaji kurudisha haki yako, unapohitaji kukomboa vile vilivyobanwa na shetani, ni lazima nguvu itendayo kazi ndani yako, ndani yetu itumike kufanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu atukuzwe anayeweza kufanya mambo makubwa mno ambayo hatujayaomba na hatujayawaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu ndiyo inafanya Mungu afanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu ndiyo tunapata uwezo wa kurudisha vitu ambavyo shetani amevishikilia, ya kurudisha haki zetu ambazo shetani amezishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anazungumza kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo kama ya nguvu itendayo kazi ndani yetu ni nguvu kidogo, uwe na uhakika hautoweza kuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Hautoweza kuwa na nguvu ya kumfanya Mungu afanye kitu. Kwa hiyo ni lazima nguvu itendayo kazi ndani yetu hiyo iwe kubwa, ili Mungu apate kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuzingatia au jambo la muhimu, wokovu tumeupata kwa neema, kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuzingatia au jambo la muhimu kwamba wokovu tumeupata kwa neema, kwa njia ya imani. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wokovu ni kipawa cha Mungu, kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu ambavyo shetani amevikamata, ambavyo shetani amevishikilia, maisha yetu mazuri ambayo shetani ameyabana, hatuyapati kwa neema, tunayapata kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni lazima utoe kadri kubwa ya nguvu ndani yako, ndipo uweze kurudisha hivyo vitu ambavyo shetani ameviteka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize tu utanielewa. Baada ya kukombolewa, baada ya Mungu kushuka na kutukomboa, kutuletea wokovu, Bwana Yesu asifiwe. Unaona, tumekuwa wahitaji baada ya mwanadamu kufanya dhambi na Mungu kuja kutukomboa, tumekuwa wahitaji. Sasa kama tumekuwa wahitaji, Mathayo Mtakatifu sura ya 7, Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 anazungumza, anasema, ombeni nanyi mtapewa. Neno hilo linatufanya sisi tujue kwamba baada ya Mungu kutuletea wokovu au baada ya Yesu Kristo kuja kuleta wokovu ulimwenguni, tukawa wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulisaini mkataba wa kukabidhisha mali zetu, wa kukabidhisha vitu vyetu kwa shetani bila ya sisi kujua, Adam na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Lile tendo alipokula tunda, uwe na uhakika alisaini mkataba wa ulaghai tuseme, na akapelekea shetani kuwa na mali zote, kuwa na vitu vyote ambavyo Mungu alitupatia. Sasa Mungu kwa upendo wake anakuja kutukomboa sisi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anapokuja kutukomboa sisi anazungumza kitu, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafungulia. Maana yake baada ya kukombolewa tumekuwa wahitaji. Ili turudishe vitu vyetu, turudishe haki zetu, ni lazima kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu iwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Mathayo hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9, anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ni shetani huyo anamzungumzisha Yesu Kristo kwamba nitakupa miliki zote hizi ukianguka kunisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Yesu Kristo akubisha kwamba hizo mali alipewa mwanadamu, baba yangu alimpa mwanadamu ili azimiliki, kwa sababu alijua kwamba mwanadamu alisaini mkataba wa kukabidhisha hizi mali kwa shetani pasipo yeye kujua. Kwa hiyo shetani anaposema nitakupa miliki zote, maana yake ni halali yake kuzimiliki, kwa sababu mwanadamu kwa kuto kujua alimpa azimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni halali yetu kumiliki sisi, lakini pasipo kujua au kwa ajili ya fikra zetu kubanwa pale bustanini, ile fikra ya Adam na Hawa kubanwa, unaona wakamkabidhisha vitu vyote shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mstari huo unatupa uhakika kwamba shetani amekamata vitu vyetu, lakini wokovu tunao. Mungu ametupa wokovu, tunao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu wakati anatupa wokovu au wakati anatuokoa hakutuokoa na vitu vyetu au na hizi mali zetu na hizi haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa, ngoja tuende pamoja. Ukisoma anazungumza, anasema kama tungekombolewa na mali zetu ingehusisha vita kati ya yule anayetukomboa na yule aliyeteka nyara. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungekombolewa na mali zetu ingehusisha vita kati ya Mungu na shetani ambaye ameteka mali zetu. Lakini Mungu hakutamani kuleta vita. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kwa nini Mungu hakuachilia vita. Utajua kwa nini Mungu hakutukomboa kwa ajili ya mali zetu.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu akatupa sisi tuwe huru, akatupa sisi wokovu, akatupa sisi na msaidizi ambaye atatusaidia ili tupiganie haki zetu, ambaye atatusaidia ili tupigane kurudisha hivyo vitu ambavyo shetani alivichukua kwa kuto sisi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Zipo mali zako zimeshikiliwa na shetani, uzima wako umeshikiliwa na shetani. Sasa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ndiyo inaweza ikarudisha huo uzima wako. Kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ndiyo inaweza ikarudisha huo uweza na nguvu za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alituokoa sisi, akatuachia na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye katika huyo anatusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 3, kitabu cha Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18. Anazungumza, anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona tumeachiwa Roho Mtakatifu wa kutusaidia, wa kututia nguvu. Pia tumeachiwa na silaha zitakazotupigania ili tuweze kushindana na huyo muovu shetani. Nimekuzungumzisha kwamba kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kadri ya vile sisi tutakavyopigana na shetani, ndivyo haki zetu zitakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anazungumza, anasema mzidi kuwa hodari. Maana yake anatupa maneno ya ujasiri kwenye hii vita ya kunyang'anyi, ya kuchukua vitu vilivyo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii vita ya kufanya vitu vilivyo vyetu viwepo. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16. Yohana 14:16, Biblia inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Biblia anazungumza Yohana 14:16 kwamba nitamuomba Baba ataleta msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Nimekuzungumzisha Waefeso ambapo Mungu anazungumza kwa habari ya silaha ambazo inatakiwa tuzivae, ya silaha ambazo ametuachia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Yohana anatuzungumzisha kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi aliyeachwa kwa ajili ya kututia nguvu, kwa sababu hatuwezi tukashindana sisi kwa nguvu zetu. Unaona, Adamu na Hawa walishindwa pale bustanini. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Roho Mtakatifu aje na hizo silaha tuwe nazo ili kusudi tuweze kushindana na huyu muovu, ili kusudi tuweze kushindana na huyu shetani. Pia ilikuwa ni lazima Mungu atukomboe kwa neema. Bwana Yesu asifiwe, ili nafsi zetu ziwe hai, kwa sababu hatuwezi tukashindana kama nafsi zetu zikiwa zimekufa. Kwa sababu alizungumza kwenye kitabu cha Mwanzo 1:3, anazungumza anasema, mkila matunda haya hakika mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Adamu na Hawa walipokula matunda haya walikufa. Sasa walipokufa, shetani wakachukua umiliki na utawala. Na nikazungumza vipindi vilivyopita kwamba Adamu alichelewa kufa katika mwili, lakini katika roho alikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa. Sasa shetani alipata fursa hii kwa ajili ya kuchukua vile vitu ambavyo Mungu alitukabidhi. Sasa Mungu anapoleta wokovu, manake anatufanya tuwe hai tena. Anazungumza kwenye vitabu vyake, kwenye Yohana anazungumza kwa habari ya uzima wa milele, kwamba Yesu Kristo ametuletea uzima wa milele. Kwa hiyo anapoleta wokovu, manake anatuletea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunapoupata huo uzima, anazungumza kwenye Waefeso kwamba tuwe hodari katika Bwana, katika kumshinda shetani, ili tuweze kurudisha sasa zile haki zetu ambazo shetani alichukua, ambazo shetani alituibia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu Kristo hakuwaruhusu wale wanafunzi watoke mjini mpaka walipopokea Roho Mtakatifu. Pia zingatia hilo na ulijue kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeleta hizo silaha ambazo Mungu anazizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Matendo, Roho Mtakatifu unaona alipokuwa hajaingia kwa wale mitume, unaona Yesu Kristo aliwaambia msitoke mpaka mumpate Roho Mtakatifu. Maana yake msiende kuanzisha mapambano mpaka mumpate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Msiende kuanzisha hivyo vita vya kudai haki yenu, vya kupokonya haki yenu mpaka mumpate huyo Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, anazungumza anasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliwaagiza msitoke Yerusalemu hadi muisubiri ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ni Roho Mtakatifu, msaidizi wa kutupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 4, unaona namna mitume walipopokea zile nguvu. Ukiendelea sura zinazoendelea, namna mitume walivyotoka kupambana vile vita na shetani kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona bila kuwepo Roho Mtakatifu, kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu haipo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeleta hiyo kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Wafilipi 4:13 anazungumza, anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaona Paulo, ni maneno ya Paulo kwenye Wafilipi. Anazungumza anayaweza yote katika yeye amtiaye nguvu. Maana yake anayemtia nguvu ni nani? Unaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 Paulo anapokea Roho Mtakatifu. Alafu kwenye Wafilipi ndipo anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu ninaweza kufanya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajifunza kwamba nguvu inayofanya kazi ndani yetu inaletwa na Roho Mtakatifu. Sasa ni jukumu letu sisi kufanya hizo nguvu ambazo Roho Mtakatifu ameingia nazo ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe, zifanye kazi kwa kiwango kikubwa. Ngoja niseme hizi. Tunapata kitu kwamba ni lazima Roho Mtakatifu tumpate kwanza ndani yetu, alafu asilimia utakazompa za kutenda kazi ndiyo nguvu itakayotenda kazi ndani yako. Ni lazima tumpate kwanza Roho Mtakatifu, alafu ile asilimia utakayompa kwenye maombi, utakayompa kwenye kusoma neno, utakayompa kwenye kumwamini, ndiyo nguvu inayotenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili nguvu ziwepo, lazima chanzo cha hizo nguvu ziwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na nguvu au ili mtu awe na nguvu, ni lazima chanzo cha nguvu kiwepo. Kisipokuwepo chanzo cha nguvu, uwe na uhakika huyu mtu hatakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitazama kwenye maisha ya kawaida, wale watu wanaotafuta nguvu, unaona wanaenda wanabeba vyuma, wanafanya nini ili nguvu wawe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kule kubeba vyuma, kubeba mavyuma mazito ndiyo chanzo chenyewe cha nguvu.
Kwa hiyo na sisi Roho Mtakatifu ndiyo chanzo chetu cha kutupa nguvu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile juhudi tunayoitoa ndiyo kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Unaona wanyanyua vyuma, ile juhudi wanayoitoa kwenye mazoezi wanayoyafanya ndiyo kadri ya nguvu wanazozipata zinazotoka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie mfano huu. Chanzo cha nguvu za umeme. Mfano, chanzo cha nguvu za umeme ni maji. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha nguvu za umeme ni maji. Lakini maji hayawezi kutoa umeme bila kuwepo mitambo ya kufanya hiyo nguvu ya umeme izalishwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba chanzo cha nguvu ya umeme ni maji, upepo, jua. Sasa hili jua, haya maji, huu upepo hauwezi ukatoa nguvu ya umeme bila kuwepo kitu au mitambo itakayofanya huo umeme uzalishwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unaona ukitizama wale mafundi umeme matanesco, ni lazima wakatege sehemu wanapoona hapa ni panafaa kutega umeme kwenye maji, wakatege mitambo kadha wa kadha ili umeme uzalishwe kupitia ile nguvu inayotoka kwenye ule mtambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wangesema kwa vile maji tunayo, umeme basi lazima uwepo, usingekuwepo. Lakini unaona wanajenga, wanatengeneza mitambo mikubwa ili umeme tuupate Tanzania, ili nguvu ya umeme tuipate Tanzania. Sasa na sisi chanzo chetu wanadamu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kutoa nguvu bila kuwepo vitu vitakavyofanya yeye atoe hizo nguvu. Chanzo chetu sisi cha nguvu ni Roho Mtakatifu. Hawezi Roho Mtakatifu akazitoa hizo nguvu bila kuwepo nguvu, bila kuwepo mitambo itakayotoa hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Ambapo hivyo vitu vinavyotoka kwetu, vitu hivyo ni maombi, neno la Kristo, imani. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuwepo Roho Mtakatifu ili aachilie nguvu itendayo kazi ndani yetu iwe kubwa, ni lazima juhudi yetu iwe kwenye maombi, juhudi yetu iwe kwenye neno la Mungu, juhudi yetu iwe kwenye kumuamini Mungu, ili kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu Roho Mtakatifu aizidishe, Roho Mtakatifu aiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha nguvu zetu. Yeye ndio chanzo cha nguvu za rohoni. Hatuwezi tukasema tuna uwezo wa kumshinda shetani bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yakobo anazungumza, anasema mkaribieni kwanza Mungu ndipo mkamshinde shetani. Mpokeeni kwanza Roho Mtakatifu ndipo mkamshinde shetani. Kwa hiyo tunapompata pia Roho Mtakatifu ni lazima tuwe waombaji, ni lazima tuwe wasomaji wa neno, ni lazima tuamini kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu ili nguvu inayotenda kazi ndani yetu izidi kuzalishwa kwa kiwango cha juu, izidi kuzalishwa kwa namna ya kubwa zaidi, ili nguvu ya kupokonya vitu ambavyo shetani alinyang'anya irudi. Bwana Yesu asifiwe. Turudishe vile vitu ambavyo shetani alitunyang'anya toka kwenye mikono yetu, ambavyo shetani alitunyang'anya toka kwenye mikono yetu. Kwa hiyo ni lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yetu. Ni lazima Roho wa Kristo awepo ndani yetu wa kutusaidia. Ni lazima Roho wa Kristo ambaye ni chanzo cha nguvu ndani yetu kiwepo. Alafu ile juhudi tunayoitoa kwenye maombi, ile juhudi tunayoitoa kwenye neno la Kristo, juhudi tunayoitoa kumwamini Mungu, ndiyo kadri anayoizungumzia ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu ikiwa kubwa, basi uwe na uhakika vitu haki zote za kwetu tunazirudisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani amekamata afya yako, uwe na uhakika akiwepo Roho Mtakatifu na ukijibidiisha kufanya Roho Mtakatifu aachilie nguvu nyingi, uwe na uhakika afya yako itarudi. Uwe na uhakika uchumi wako utarudishiwa. Uwe na uhakika mali zako walizokamata shetani zitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie vitu vya namna hii. Unapozungumzia nguvu ya kurudisha vitu vilivyoibiwa na shetani, ni lazima kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ifanye kazi. Na inafanyaje kazi? Kwa wewe kuomba, kwa wewe kusoma neno, ili kile chanzo cha nguvu kitoe nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Sasa nilikuzungumzisha kwamba Mungu alipotukomboa, alitukomboa na tukawa wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu hakutukomboa kwa na vitu vyetu, hakutukomboa na zile haki ambazo shetani alizichukua toka kwetu, na kwa nini tuzipiganie? Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 19. Mwanzo 3:15 mpaka 19. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti. Nitarudia. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza, nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo utatwaliwa, kwa maana umeumbwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maneno hayo ya Mungu aliyazungumza, na anazungumza anasema, ninapotoa neno langu halitarudi bure. Unaona sababu ya Mungu kutufanya sisi tupiganie haki zetu wenyewe. Alizungumza kwa Adamu kwamba kwa jasho lako utapata mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa jasho lako utarudisha kile ambacho shetani amekuibia, ile haki ambayo shetani alikusainisha mkataba na wewe ukasaini wa ulaghai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nguvu itendayo kazi ndani yako ndiyo itafanya ulete hizo haki zako zirudi. Sasa Mungu alipoleta wokovu, manake aliona kwamba huyu mwanadamu alipokula tunda alikufa kiroho. Sasa ameleta wokovu ili tuwe hai kiroho, ili tunapopambana na huyu shetani tuweze kumshinda. Tunapopambana na huyu shetani tuweze kumuangusha. Kwa sababu tungekuwa tumekufa kiroho, uwe na uhakika shetani angetuonea, shetani angetunyanyasa. Lakini Mungu akaona mtu huyu nimemwambia kwa jasho lake atakula chakula, kwa jasho lake atarudisha vitu vyake, basi ni lazima nimpelekee wokovu ili awe hai. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuwa hai, alafu nimpe Roho Mtakatifu kwa upendo wa Mungu.
Atakapotoa Roho Mtakatifu na silaha zake anaziachilia kwetu ili tuweze kurudisha haki zetu, ili tuweze kurudisha vile vitu ambavyo shetani alichukua toka kwetu. Kwa hiyo kwa nguvu inayotenda kazi ndani yetu tunarudisha vitu ambavyo shetani ameiba ndani yetu. Kwa nguvu inayotenda kazi ndani yetu, kwa sisi kuomba bila kukoma, kwa sisi kusoma neno pasipo kuacha, kwa sisi kuzidi kumwamini Mungu, uwe na uhakika nguvu itendayo kazi ndani yetu inakuwa kubwa, na ikiwa kubwa kwa ajili ya juhudi zetu, uwe na uhakika shetani hatoweza kukamata haki zetu. Shetani atarudisha vile alivyochukua toka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atarudisha vile ambavyo ameiba toka kwetu, ambavyo sisi pasipo kujua tulisaini na tukampa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unaona Yesu Kristo alivyoleta ukombozi, anazungumza anasema, watu wangu wakiomba laana hamna tena kwenye nchi zao. Ukisoma kitabu cha Nyakati, anazungumza watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba, nitasikia kilio chao na nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, ile ardhi iliyolaaniwa kwa ajili yetu inaponywa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, juhudi tunayoitoa sisi wanadamu tuliokoka katika maombi ndiyo inatufanya vile vitu ambavyo vilinyang'anywa, ambavyo vilitoka kwetu virudi, ambavyo shetani alivishikilia virudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa na nguvu kubwa, usipokuwa na juhudi kubwa katika kuomba, juhudi kubwa katika kusoma neno, juhudi kubwa katika imani, uwe na uhakika shetani atakutesa. Utakuwa ni mtu uliokoka lakini hauna haki zako za msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 1 sura ya 26 anazungumza, anasema tufanye mtu ili akatawale duniani. Kwa hiyo sisi haki yetu ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala vyote vya duniani. Lakini ukisoma Mathayo unaona shetani anavyomzungumzisha Yesu kwamba nitakupa mali hizi zote kwa sababu ni miliki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dhambi tulifanya shetani achukue miliki zetu, lakini kwa ajili ya wokovu tunafanya kurudisha miliki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wokovu tunarudisha hilo pesa na dhahabu, hivyo vitu kadha wa kadha ambavyo shetani aliiba toka kwetu. Inawezekana fahamu zako zilifungwa. Uwe na uhakika ukimpata Roho Mtakatifu ukakubali aingie ndani yako na ukamuamini kama anaweza kufanya kuhudumia maisha yako, uwe na uhakika hivyo vitu vilivyofungwa vinafunguliwa, hayo mambo yaliyoshikiliwa yanarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo utumwa ambao upo nao unaondoka. Unaona kuna walokole wengine, Bwana Yesu asifiwe, kuna walokole wanalalamika hawajui nini wafanye. Kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ndiyo itamfanya Mungu akusaidie ili urudishe vile vitu ambavyo shetani ameiba toka kwako. Kulalamika hakutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Maneno ya mtaani hayatakusaidia. Usisikie maneno ya mtaani kwamba ukiwa mlokole basi unakuwa umefilisika. Hapana. Kufilisika unakuleta wewe, kwamba kadri ya nguvu ya kumwamini Mungu ukiitoa kidogo na Mungu anafanya kidogo. Na ndio maana akaandika, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye haki wa Mungu, hakikisha imani yako inakuwa kubwa. Hakikisha neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yako, kwa sababu ukienda kufuatilia neno la Mungu, anazungumza kwenye Biblia ni upanga, pia ni nyundo inayovunja vunja. Bwana Yesu asifiwe. Pia neno la Mungu ni taa ya kutumulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya kurudisha vitu ambavyo shetani ameiba toka kwako, ni lazima nguvu itendayo kazi ndani yako ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima juhudi ndani yako iwepo.
ili huyo chanzo cha nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu azidishe nguvu zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Nimefika mwisho. Kabla sijahitimisha, natamani niombe kwa ajili ya wanaotaka kuokoka, kwa ajili ya wanaoumwa na kwa ajili ya wenye shida mbalimbali. Kama unataka kuokoka na umeamua toka moyoni mwako, basi utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nisamehe, katika jina la Yesu. Amen. Nitaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kaka huyo, asante kwa ajili ya dada huyo, amekubali kuokoka, mfalme wa amani, amekubali kuingia kwenye neema yako jemedari. Roho Mtakatifu, ninasihi ukaingie ndani yake na kuongoza maisha yake. Roho Mtakatifu, ninasihi ukaingie ndani ya moyo wa dada huyo, ndani ya moyo wa dada huyo, ndani ya moyo wa kaka huyo, wa baba huyo na kijana huyo, mfalme wa amani. Ninakusihi ukaongoze maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umewasamehe. Amen. Amen. Mungu akubariki uliyefuatisha sala hii ya toba. Ulikuwa hujaokoka, uwe na uhakika umeokoka, na ulikuwa umerudi nyuma, uwe na uhakika Yesu amekurudisha. Sasa kitu cha msingi ni kuendelea kutafuta sehemu iliyo sahihi ili ukue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unayeumwa, weka mkono wako kichwani ili niombe kwa ajili yako na wewe mwenye mahitaji mbalimbali. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya baba huyo. Ninaachilia nguvu zako na uponyaji wako kwa mama huyo, kwa watu wao, mfalme wa amani. Ninaachilia uponyaji wako kwenye uchumi wa baba huyo na uchumi wa watu wao, mfalme. Ninaachilia uponyaji wako Yesu wa kila eneo, ukapite mtakatifu wa amani. Ukaachilie uzima, ukaachilie kufunguliwa, ukaachilie kuwa sawa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umemponya baba huyo, asante kwa kuwa umemponya mama huyo, asante kwa kuwa umehudumia tatizo la kijana huyo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na uhakika amekuponya. Na kama umeponywa na Mungu, basi unaweza ukatuma ushuhuda wako kupitia namba zinazopita kwenye runinga yako au kwenye simu yako, kwa wewe unayesikiliza kwenye TV au kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo hizo zinazopita chini hapo. Katuma sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu kusonga mbele kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia namba zinazopita hapo chini, na ushuhuda wako unaweza ukatuma kupitia namba zinazopita hapo chini. Mungu awabariki. Niombe sasa kwa ajili ya wale wanaotoa sadaka kwa njia ya mtandao. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baba huyo na mama huyo na watu wao, mfalme. Wanatoa mali zao. Roho Mtakatifu, ninasihi baraka zako na nguvu zako zikawe pamoja nao katika jina la Yesu. Walipopunguza ukaongeze kwa damu yako, mfalme wa amani. Asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akubariki ulionisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa tumefika mwisho, lakini kabla sijamaliza nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha, kwa sababu tulianza na maombi, yatubidi tumalize na maombi. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako. Ulikuwa pamoja nasi toka mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho. Sasa mfalme, ninakusihi ukaongoze hata vipindi vijavyo mfalme, ukaongoze hata vipindi vya watu wengine jemedari. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukatawale mwenyewe mtakatifu kwa moyo wa baba huyo na mama huyo. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na watu wanaobaki, wanaokuwa kwenye studio hiyo mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Amen. Mungu awabariki na tukutane kipindi kijacho.